Ya Al-Qari wal-Mutqin Muhammad Awad. Naibu hivi sasa sisi kama majaji tuko tayari, kila kitu tumeshajua wa kwanza nani na mpaka wa mwisho, lakini hatuwezi kutangaza mshindi mpaka shekhe atakaposema na watu wake, na mimi pia sitakuwa na mapama ya kumsimamisha shekhe, bali nimuombe mjumbe wa Baraza la Ulama mkoa wa Mwanza, Fadilatu Sheikh Hamisi, Sheikh Hamisi Almasi, inshallah taala nimeelekezwa kwako uweze kunena lolote ili umkaribishe shekhe aweze kunena na watu wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina sallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumehudhuria usiku katika hafla kubwa ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kusoma hapa ni watoto wetu. Tunawashukuruni sana kwanza kufika hapa kuunga mkono kitu Qur'an al-Karim, na pia tunawaombea watoto wetu hawa waliodiriki kuonyesha kwamba tunakuja, basi Mwenyezi Mungu awalete waje wasimamie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapo zamu yao na wao kufuatia zamu za wengine ambao ndio sisi, na wao wakabidhi wenzao hivyo hivyo mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu awape afya nzima, Mwenyezi Mungu awape ari, hima, awaingizie hifadhi kubwa, wasikate tamaa, waje mahala ambapo wanapotakiwa. Amin. Ndugu zangu, mimi kama mlivyosikia katika mambo ya maktaba, sisi ni wadogo zake na Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke kama kiongozi wetu wa dini hapa, hasa kiongozi wetu wa dini hapa hivi sasa, shekhe wetu la mkoa, na sisi tulikuwa tunamwandama mgongoni, mabegani kwa zamu yetu na wakati wetu, tukimsaidia kazi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisimamo changu chini kumkaribisha yeye. Kwa hiyo kaeni vizuri, tumsikie shekhe wetu kwa hayo Mwenyezi Mungu atamrahisishia kuyaleta. Shekhe, karibu sana katika hafla yetu ya kitabu cha Mwenyezi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا Muhammad بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الميامين. أما بعد. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri BAKWATA Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa Mustashar, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri ya BAKWATA Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Shekhe wetu mwenyeji Sheikh Abdul Warith bin Juma, shekhe wa kata hii ya Kirumba, ambaye amefuatana na mashehe wa kata ya Mkuyuni, Mtimba, Sheikh Saba, Sheikh Musa Tangiri na mashehe mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa taasisi Saina, Riyadh, Said, Misbahul Huda, kiongozi wetu mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Ukerewe Nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, sikuwa na nia ya kusema tena usiku huu, na tulikuwa tumemwandaa shekhe wetu kiongozi wa kamati ya amani wilaya ya Ukerewe, Ustadh Zubeir bin Naidi, wataka aseme yeye, lakini kwa sababu ya muda tuliwaambia watu kwamba hatutavuka saa 5:30 saa 6. Kwa tuseme tu kwamba na kwa raha ya Qur'ani tumefika saa 6. Kwa hatutakuwa na maneno mengi zaidi ya mimi kuwashukuru tu, hasa kuwashukuru ile kamati iliyoandaa mashindano haya, na hasa bila kupepesa maneno, Sheikh Msuba amelivaa hili jambo katika uhalisia wake, afanya juhudi kubwa. Mwenyezi Mungu amlipe yeye na wenzake wote waliosaidiana kwenye jambo hili kila la kheri. Lakini naomba niwashukuru viongozi wa msikiti wetu huu wa Masjid Al-Asas Makongoro kwa juhudi kubwa walizofanya za kulifanya jambo hili lipokelewe hapa na lifanyike hapa. Nadhani tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku zote nasema si hoja kupanga. Unaweza ukapanga, lakini kutimia ulichokipanga hilo ndio jambo kubwa. Sisi tulipanga kwamba tutakuwa na usiku wa Qur'ani, na leo usiku wa Qur'ani umetimia, tumeshuhudia Qur'ani imesomwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba mimi Allah nimeiteremsha Qur'ani na mimi nitaihifadhi. Baadhi ya watu wanaweza wakafikiri Mungu mwenyewe ndiye atakuja hapa tumuone huyu hapo sasa anailinda Qur'ani anahifadhi. Mungu atapitisha ilhamu kwa watu wake, kina Sheikh Msuba, kina Sheikh Masasi, maustadhi wetu wa Sainaa, wa Kwimba, wa Magu, wa Simiyu. Wale maustadhi watapata ilhamu, wahifadhishe watu Qur'ani, wasomeshe Qur'ani kwa tajwid vizuri kabisa. Hiyo ndio aya inatimia kwamba Mungu anahifadhi Qur'ani. Na tumeshuhudia hapa watoto wadogo nasubiri kusikia matokeo, na hapa mpaka sasa si wengine huku wala hatujui nani mshindi, wakati tumeona wote wamesoma vizuri, na Mungu awabarikie. Amen. Tumefurahishwa na kuwaona watoto wadogo wakisoma Qur'ani, Na miongoni mwa haki za mtoto anapozaliwa, baada ya kupewa jina zuri, haki nyingine anayotakiwa kupewa wa antuallimahu kitabu, umfundishe Qur'ani. Wazazi hao wamesimamia watoto wao kusoma Qur'ani. Wakati wakisoma hapa tumeshuhudia wengine kama analala vile, lakini anaisoma Qur'ani. Na mimi niseme kwa wana Mwanza, huu ni mwanzo sasa wa safari. Tunasema uwe mwanzo kwa sababu tumezoea mashindano kama haya, ukikuja watu wakubwa mabarubaru. Mimi nawapongeza sana, mmeleta watoto wadogo, maana yake tushindwe wenyewe BAKWATA. Nyie juhudi yenu mmeshaionyesha, BAKWATA ishindwe yenyewe. Sasa tunataka tuondokane kwenye usomaji wa tajwidi kwa kuiga. Kama unasikiliza nini ile radio au CD na wewe unasoma, hapana.
OCD.
Tunataka tufike mahala BAKWATA ichukue dhamana ya kuwalipa walimu wazuri, wasomeshe vizuri tajwidi. BAKWATA ikibidi kuwachukua watoto hawa kuwapeleka sehemu tunapoamini kwamba watasomeshwa vizuri, BAKWATA ifanye kazi hiyo. Muda wa kuwa na BAKWATA ya malumbano, muda wa kuwa na BAKWATA ya kubishana, muda wa kuwa na BAKWATA ya kugombania mali, muda wa kuwa na BAKWATA ya kufikiria maduka, muda wa kuwa na BAKWATA ya kuanza kuangalia nani yuko hivi nani yuko vile, muda huo umepita. Wakati tunaendelea kuwa na mambo ya kupingana, kugombana, ugomvi usiokwisha, Qur'ani inapotea.
Tumetoa nafasi leo hata wale waalimu wanaosomesha Qur'ani, ukimsikiliza mwalimu anasoma Suratul Fatiha unaweza ukalia. Na ndio maana nimemsifu sana Sheikh Msuba, na hapa amefanya huruma tu, mimi namjua msimamo wake. Wale ambao hawakuja kwenye ile nini usaili asingewaruhusu. Na ndio tunasema BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tumetangaza mwezi mzima. Na tunaposema hivi maana tumeandaa utaratibu kwamba mshindi wa kwanza akipatikana apate hichi, wa pili hichi, washiriki wapate hichi. Sasa wewe ukija siku ya mashindano unatupa tabu. Alafu kesho utaenda unasema nilienda kwenye hadhara wakanisusa. Sasa tufike mahali tuambiane kweli tuko kwenye mabadiliko sasa. Lakini hata hivyo, kwa sababu Mtume, kwa sababu hizi hadhara zote ni za Mtume, wama arsalnaka illa rahmata lil alamin. Mtume ni rehma, kamtia huruma Msuba. Sikuamini kama ingewapa wale ambao walioingia leo. Amekubali. Na mimi hata ningekataa ningekubali. Kwa sababu lazima tukubali sasa utaratibu. Lakini hata hivyo wale ambao wamekuja tu leo wamefanya vizuri kwa masikio yetu sisi. Tumeona raha, wametufurahisha. Mungu awabarikie wao na walimu zao. Wale wa Simiyu, wale wa Kwimba, Sheikh Hamisi akawa anauliza hapa, Simiyu kweli kunatoka wasomaji wa namna hii kuimba? Lakini ndio mambo hayo. Sasa tunataka BAKWATA ishike nafasi yake. BAKWATA ikae kwenye nafasi yake. Tunaposema kwamba BAKWATA ina miguu miwili, baraza la mashehe na halmashauri. Halmashauri zetu sasa, mwenyekiti wa mkoa yuko hapa na viongozi wa halmashauri mko hapa. Halmashauri zetu sasa zikaze miguu chini, kubuni miradi, kutafuta fedha ili kuwatengenezea njia mashehe sasa waingie kazini kusomesha Qur'an. Hatuna kazi nyingine zaidi ya hiyo. Mashehe waingie kazini kufanya dawa. Nani atakayetafuta fedha hizo? Halmashauri zetu zifanye kazi hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hatuna haja ya kurefusha maneno, lakini nimefurahika sana sana sana. Kwa kiwango fulani tunasema ile ndoto yetu tulikuwa tunaota wote hivi tunaanza kuiona. Kwa hiyo tutajipima, na niseme tu waandaaji, hasa zile kamati zetu, tumesema kila tukio moja tukishaliona tunaangalia yale mapungufu, tunajipanga kurekebisha kwenye tukio la pili au la tatu. Kesho tuna matukio mawili, tumesema mwanzo tuna semina, tuhudhurie, semeni inshallah. Lakini kesho tuna usiku wa mashairi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna maigizo na tumeamua yote haya yafanyike pale BAKWATA mkoa. Lakini wale wageni ambao mmekushafika, wala msiwe na haraka ya kuondoka. Madhali mmeshafika kwa Mtume, kaeni tu. Tutalala wote, tutakula wote mpaka siku 10 ziishe. Msoleni Mtume. Mchele upo, kitoweo kipo. Na yule mwingine ambaye bado anaona iko haja ya kuchangia mambo haya ajitokeze, achangie. Lakini mimi nimefurahi sana, huu ni mwanzo mzuri, na ikiwezekana wale watoto watakayopata ushindi au watakaokuwa wamefaulu vizuri, tunasema wote wameshinda kwa sababu wamesoma kitabu wao, wote wameshinda. Lakini wale watakaokuwa wamefanya vizuri kidogo wa watakaotangazwa hapa, ikiwezekana basi tuanze na hao, tuwatafutie utaratibu fulani wa kuangalia, kuwatunza, kuhakikisha tunashirikiana na walimu zao kwa karibu. Ndio BAKWATA tunayoitaka. Hatutaki BAKWATA kwamba shekhe ukiitwa kwenda kwenye maulidi unataka nauli, na watu kama ukupa nauli huendi, na ukienda ukifika unaambiwa unataka ule haraka uondoke. Kama hivi hapa high table tukiondoka sisi watatu wanne hapa, hii hadhara ipo. Watu wameandaa hadhara miaka miezi miwili mitatu, baada ya kuiandaa wewe unakuja unaambia tena chakula haraka haraka, kesho utakaa kwa mkuu wa mkoa. Mpaka wewe sio watu wa BAKWATA wakati mwingine huwa ni mikogo tukutishana. Unajua kesho na kikao cha nani? Wewe nani? Wewe usalama wa taifa. Mara nyingi tuko hivyo.
Sinajisema mwenyewe, unajua tunapojisema wenyewe ndio tunaenda kwenye kujisahihisha. Watu wameandaa hadhara miezi miwili, wanachangishana, halafu unaenda sharti uletewe gari, unaletewa. Hapo ukifika unaambiwa una kikao kwa nani, kwa RPC. Sisi kazi yetu ya kwanza ni dini. Au mambo mengine yote yanakuwa ya ziada. Hao ni watu tunashirikiana nao na kusaidiana nao, lakini sisi tuweke mbele majambo yetu haya ya Mungu na Mtume. Hadhara za Mtume tuzipambe, viongozi wa baraza tujitokeze, tusiwavunje watu wetu moyo. Na Mufti amesema kwamba turudi chini kwa watu, tukawasaidie watu, tukawasikilize watu. Basi haya ninayosema pia ni wito kwa viongozi wenzangu kwamba tunatakiwa kusimama vizuri ili tutoe ushirikiano wa kutosha. Kabla sijarudisha maiki kule, nimuombe Sheikh Zuberi asimame atoe salamu hapo alipo, mwenyekiti wa kamati ya amani Ukerewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muombe Sheikh wa kata, maana ndio mwenye jukumu, ili asimame atoe salamu. Sheikh wa kata ya Kirumba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na maana ya kumtaka asimame aangalie misikiti yake yote ya kata ipo hapa, na kama hata kuna mmoja haupo auulize kesho kwa nini haukuwepo, sababu hii shughuli ya kitaifa. Lakini pia tumewatangazia, nimeambiwa siku ya Jumamosi asubuhi saa 2 misikiti yote ya Kirumba, misikiti ya Kitangiri, misikiti ya Nyamanoro, Sheikh Musa unanisikia, tuwatangazie waumini kwenda furahisha kufanya usafi. Semeni inshallah.
Inshallah.
Twende furahisha tukafanye usafi. Sasa sikutaka kutuseme tena maneno mengi kwa sababu muda wenyewe umerepa, lakini tunataka watu wapate tabaruku hapa, baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumesema tutasoma maulidi kwa siku zote, na mojawapo ndio hii, na mchele tutaupiga siku zote, kila kwenye hadhara mchele. Wale wanaosema habari ya wali wakae wanasema sisi tunaupiga tu. Tukifanya shughuli mchana mchele, tukifanya usiku mchele. Na nimewambia kamati kesho waanze kuchinja ng'ombe, tunazo nyingi. Kesho asubuhi saa 2 wafanye kila juhudi, ng'ombe mmoja apigwe mtama pale chinja kwa ajili ya Mtume Muhammad. Pia nawashukuru kina mama kujitokeza kwa wingi, sikuamini kama mjitokeza. Hongereni sana. Nawashukuru Mungu awalipeni kila la heri kwa kujitokeza kuja kwenye hadhara hii ya Mtume. Na mnapokuja kwenye hadhara kama hizi, kina mama kina baba, msiache kutia nia ya mambo yetu mbalimbali, shida zako, haja zako, mwambie Mungu, ya Rabbi, mimi nina shida kadha wa kadha, niondolee shida hizo. Na zawadi hizi hapa zinazotolewa zinatoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na zawadi hizi zinazotolewa hapa ni sadaka zenu mliochangia maulidi haya. Hatukuchukua tu zile pesa mlizotupa tukazingiza tu kwenye mchele kama nilivyosema, au kwenye ng'ombe. Hapana, zingine tunanunua vitu kama hivi tuwatie shajaa watoto wetu. Sasa ndio mtu ajipime, hili jambo baya, jambo la kuwatia moyo watoto wetu baya, jambo la kuwatia moyo vijana wetu baya. Leo mtoto atakayepata hapa atarudi nyumbani, mzazi wake atamshukuru Mungu, mwanangu kaisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kaja na kitu fulani. Jambo la raha sio raha? Basi
Sallu ala rasulillah.
hiyo ndio BAKWATA tunayoitaka, japo kwa kidogo, lakini ndio tumeanza. Mtuombee Mungu. Mtuombee Mungu. Tunataka kile tunachokikusanya faida yake pia irudi kwenye jamii ya Kiislamu. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni na ninaomba tushirikiane kwenye mambo yote. Hili la leo tumeshirikiana na kesho tushirikiane. Na tumesema shughuli zote hizi, mikusanyiko hii, mbele wasimame wale ndugu zetu wa Majmaul Ahbab. Sheikh Gicha yuko hapa, Sheikh Idrisa yuko hapa, kina Sheikh Waziri wa Misbahul Huda. Hawa hataki kukosa siku hata siku, wawepo watuongoze kwenye mambo haya, na waumini wote mfahamu kesho, na mambo yetu tunapeleka kwa time. Tukisema baada ya Isha, baada ya Isha kweli itakuwa baada ya Isha mubashara, tunaanza shughuli pale mkoani kesho. Mungu akipenda, tarehe 1, tarehe 2, kila siku na tukio. Lakini nimalize wa kuwaomba, tumeamua kumpamba Mtume kwa vitu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza tumetoa kanga za maulidi ya Mtume.
Tumetoa nini jamani? Nataka mseme tumetoa nini? Basi inatakiwa kila mwana Mwanza, mwanamama wa Mwanza asikose kanga ya Maulidi. Kwa hiyo wewe mume, hakikisha umemnunulia mke wako kanga ya Maulidi, kwa sababu ni jambo la kihistoria. BAKWATA ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi imetengeneza kanga, tumetengeneza fulana, tumetengeneza skafu, tumetengeneza mitandio. Hakikisha umemnunulia. Na tarehe nne tukiwa hai, itakuwa siku ya Jumatatu, tutakuwa pale Furahisha, tunazindua sasa wiki ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mkuu wa mkoa atakuwepo saa 3 asubuhi. Kila mtu ajitahidi kuwahi pale. Tutakuwa na kujitolea damu kwa hiari kwa ajili ya kuwanusuru wengine. Jitahidi ufike, na kama una uwezo wa kutoa damu utoe. Kutakuwa na vipimo vya kupima kwa hiari kisukari, shinikizo la damu kwa maana ya pressure, nguvu ya kuona, urefu, uzito. Tutapima pale Furahisha. Tufike kwa kujitokeza, tufike kwa wingi ili tuweze kupima, na tuwaambie wengine wajitokeze kwa wingi katika hadhara hiyo, katika tukio hilo ambalo mkuu wa mkoa atakuwepo. Kwa hiyo leo tumeanza kwa mashindano ya Qur'ani, usiku wa Qur'ani. Kesho ni mashairi, usiku wa mashairi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho kutwa tuna usiku wa Zawiyatul Qadiria, shirikisho, watakuja pale. Wenyewe wamesema, tumewambia waishie saa 5. Alfa Habibu anasema a, mwenye kuchoka saa 5 aondoke. Sisi tukishafika ni mpaka alfajiri, tunamtaja Allah tu pale. Tutakuwa na siku ya pili Muridi Qadiria Mabanzi watakuwa pale baada ya asri. Tutakuwa na siku ya kucheza mpira, na hiyo mjitokeze. Sababu mashekhe wameamua kucheza mpira na viongozi wa serikali.
Sallu ala rasulillah.
Na Sheikh Habibu sasa atacheza namba 2. Sheikh Hamisi Almazi atakumbusha zamani, kwa sababu alikuwa anapiga vichwa sana. Kwa hiyo kila mtu ajitokeze ambaye anaweza kucheza mpira, lakini hatutaki vijana wale wakasumbua sumbua wazee, tunataka watu washachoka choka, kuonyesha tu walau furaha ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, yako mengi ya kusema na tutakuwa tunasema taratibu kila siku kila siku mpaka tutafika kwenye kilele. Lakini naziomba kamati toka tukio la jana waliangalie wapi walipoteleza warekebishe, tukio la semina waliangalie, tukio la leo waangalie. Almuhimu tunataka mpaka tufike kesho kwenye mashairi, karibu tukio la 4, wawe tayari kamati zote zimeshakaa vizuri. Lakini naendelea kuziombea Mungu na si tuombe Mungu ili Mwenyezi Mungu ajalie mambo haya yafaulu. Mwisho kabisa, tarehe 6 ndio tarehe anakuja Mufti wa Tanzania. Siku hiyo sasa tunasema tujitokeze kwa wingi airport kumpokea, semeni inshallah. Tumpokee kwa kishindo, wala hakuna gari, ni wewe ukiamka tu asubuhi unaanza, lakini wewe umevaa vizuri, atakayetoka na majani ya kijani, maua, tumpepee Mufti wa Tanzania. Anakuja kama tufanyia jambo kubwa. Miaka 29 ni uhai. Maulidi ya Taifa Mwanza yalifanyika miaka 29 iliyopita. Sasa mzee huyu katuletea tena maulidi haya, lazima tuonyeshe shukrani yetu kwake kwa hili kubwa lililofanyia. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Na kila mmoja aliyehudhuria hapa, Mungu ampe matulaba yake. Mwenye shida Mungu amuondolee shida zake, mwenye haja Mungu amkidhie haja zake, mwenye maradhi Mungu amponye maradhi yake, mwenye matatizo nyumbani kwake na familia yake Mungu atie huruma na mapenzi katika familia hiyo, mwenye migogoro katika kazi yake Mungu aiondoe, mwenye shida katika biashara Mungu amtengenezee, mwenye tabu yoyote na dhiki ya maisha Mungu amfanyie sahali kwa baraka ya mwezi huu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuta dunia iko kavu, dunia imekuwa kame, kwa kuja kwake Mtume dunia ikapata rutuba. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu amkubalie kila mwenye shida, kumuondolea shida yake, na mwenye haja kumkidhia haja yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.